Wewe Salumu. Ngoja kwanza. Njoo.
Sitaki, nimekwambia sitaki unifuate sasa.
Wewe mbwa usinitishe, mimi mwenyewe mawe ninajua vipi.
Mimi nitakupiga hili jiwe nakwambia usinifuate sasa.
Wewe acha ubora, njoo kwanza.
Sitaki sasa usinifuate.
Wewe.
Mtesa, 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 mtesa. Sitaki. Basi napita zangu.
Wewe.
Wewe mbona unaning'ang'ania sasa?
Wewe.
Unaning'ang'ania nini sasa? Sitaki.
Naijua hiyo. Wewe sikia. Wewe tatizo lako wewe naye. Hebu njoo kwanza.
Niache bana wewe nini? Niache wewe.
Wewe unajua tatizo lako ya akili zako umechanganyikiwa hivi. Wewe unakaa kivya una akili sawa. Wewe unajua wewe akili zako hazifanyi kazi sawa.
Sitaki sasa. Tatizo lako wewe mtesa, mimi na wewe tushapishana mawazo, sawa? Alafu wewe sio mshikaji, wewe ni sinichi. Kwa hiyo ni bora kila mtu ashike njia yake akafanya mambo yake mengine.
My friend, listen me, okay? Wewe ukijifanya unakupiga Kiingereza alafu unapotea njia unaingia kushoto. Clear. Wewe ujue shida yako ni? Una masira sio? Wewe masira nini?
Sasa nikuulize swali, wewe unanifuatafuata mimi, wewe unataka nini? Mimi na wewe ni wanaume. Wewe hata ungekuwa unamfuata mwanamke at least kuna kitu unataka. Unanifuatafuata nyuma nyuma unataka nini? Usinifuatilie. Nitakuja kukupopoa wewe.
Ngoja ngombe kitu.
Serious.
Wewe, yes, hiyo kwanza. Achia. Keep stone down, okay? Sikiliza. Wewe mwanangu, hivi unajua bale ulikuwa unaua? Ulikuwa unaua unaenda jela mbwa wewe. Alafu yani shukuru Mungu alikuwa yupo kazini na malaika wake. Shetani akayopita kushoto. Kinyume na hapo wewe shetani alikuwa anakuponza. Unaenda jela.
Na ndio maana sasa sitaki tufuatane fuatane. Alafu kwa sababu gani unanifuatafuata mimi? Mimi ni mwanaume mwenzio bana. Ni afadhali hata ungekuwa unamfuatilia labda mwanamke ningejua nini unatafuta. Sasa mimi unanifuatafuata nyuma nyuma unataka
Yaani mimi kuliko mfuate mwanamke bora mfuate pombe. Wewe unajua utamu wa pombe. Wewe mfamasia pombe nini wewe?
Mlevi mkubwa wewe.
Pombe usilinganishe na vitu vya ajabu wewe. Mwili mkubwa, hili limepiga chuma.
Sasa sikia.
Wewe.
Sasa unajifanya wewe unanifuatilia mimi. Unanifuatilia mimi. Si unanifuatilia? Nduki.
Ahadi ya jini, ahadi ya jini.
Usivute. Nimesema acha, usivute. Usivute.
Oya, mbona hivyo babu?
Oya sikia ujue hatujaelewana hivyo ujue. Alafu mimi mzee katika vitu kama hivi. Yaani ndio maisha yangu yani. Si unajua hiyo?
Usivute.
Oya sikia, toka kwanza, toka basi. Wewe unanichukuliaje babu, mbona hivyo? Yaani mwili wa kwangu mimi afu utawala una utawala vipi sasa? Yaani unanitawalaje katika mwili wangu? Toka basi kwanza, niache mimi nile vitu vyangu basi. Wewe vipi babu? Usinichukulie hivyo ujue, mimi usiniletee michongo kama hiyo hapo, simind bwana. Wewe unaletea michongo sio mwanangu. Hiyo sio michongo tunaelewana. Yaani sio kihivyo, sio kihivyo kabisa yani. Sikia, hebu toka bwana, toka, toka mwilini kwangu kwanza, toka. Toka kwanza tuelewane vizuri. Toka, toka. Vipi wewe? Unanichukuliaje kwanza? Yaani unanichukuliaje? Unanichukulia mimi kolo au unanichukuliaje yani?
Asala. Una nini wewe? Maana dakika 0 tu nimeenda kuongea na simu narudi hapa rafiki yangu unaanza kupiga piga makelele na wewe seka unaanza kuongea ujinga ujinga. Nini wewe? Ushaanza kudata? Asala. Chukua kitu.
Sikia, mambo hayo mimi sitaki bwana. Mimi sitaki mambo hayo bwana. Oh.
Hivi wewe leo kweli wewe unakataa kitu wewe? Wachukua.
Oya nisikilize mwanangu, si nimekwambia kausha, kwani lazima au kwani lazima? Lazima au?
Asala, matatizo gani wewe? Umevurugwa na nini wewe? Uko timamu wewe? Yaani moja ya mtu ambaye lazima aanze kupiga makelele kama mimi kuanzia asubuhi sijanyonga, unapiga makelele. Haya, nakupa kitu rafiki yangu unaanza kuzingua zingua.
Lazima au? Unalazimishaje kitu bwana? Mtu akikwambia sitaki mwelewe kitu gani ambacho hataki.
Kaja naye nyumbani huyo nani sasa hivi? Oe Chapombe. Chapombe. Oe.
Wagoi.
Vipi?
Alafu wewe uwe na adabu. Wewe unamuita nani Chapombe? Wewe boya nani Chapombe? Wala wewe.
Samahani brother. Tulikuwa tunaomba tusaidie.
Mna shida gani? Mnataka maji? Mimi sifanye kazi ya maji sasa hizi. Naenda kumwagilia moyo.
Hapana, hatuhitaji maji. Ila tulikuwa tunaomba tujue alipolazwa Halima.
Halima. Halima huyu mdogo wake huyu alokunywa sumu mdogo wake mbafu mbafu.
Huyo huyo.
Yule diski full. Diski full. Yaani diski full maana yake sijamuona kitambo, sijui yuko wapi.
Lakini sio kweli. Mimi najua utakuwa unatuficha. Wewe si swaiba yake sana kaka yake.
Kwa hiyo unatakaje? Wewe si bwana wake, mbona hujui alipo? Bwana.
Basi sawa, kama hujui, basi tupe hata msaada kutupeleka kwake.
Yule kaka yake ni mkorofi, mwamba, muuni, chuma, anapiga anataka kutoa roho hivi hivi, unaona yani. Kupe, ila mimi tu ndo niwezi kwa sababu mimi niko mtawa. My friend, hivi mlivyo warugaruga hivi atawaua.
Kwa hiyo tusaidiaje?
Hiyo ngumu. Alafu kwanza mnataka kwenda, si ndio? Kweli au sio? Na hela hapo.
Na.
Fanya hivyo, acha maneno mengi. Ah. Hela yenyewe ndogo hii ila fresh. Mimi ndawapeleka au vipi? Nitawapeleka kwa kaka yake. Ila nikifika pale acheni mimi ndo steering kontawa comrade, sawa?
Sawa.
My friend anapiga yule, mkileta mdomo mmekwisha. Mtaenda kuyajenga na kaka yake. Yeye ndo anajua alipolazwa. Mimi na masuala ya kulazwa wapi na wapi. Au vipi?
Sawa.
Ah, twende.
Subiri ngafunge kwanza mara moja afu tunakuja.
Changamka, acha maneno wewe. Ila mwe sangaga si akawaua yule.
Yaani unaonekana unanishikashika kama mwanafunzi. Mimi sipendi bana. Una shida gani bana? Kila saa unanishikashika tu. Alafu yaani mimi kitu ambacho kinanikera yani. Afadhali yani leo nilikuwa nawaza kabisa na nilikuwa naona kabisa. Saizi ningekuwa Segerea. Kama nimepanga foleni zangu tu nasubiri ugali wa usiku basi. Lakini kuna watu jua wanaingilia mipango ya Mungu. Watu wanaingilia mipango ya Mungu. Yaani haiwezekani mtu umeshapanga mkakati wako, ushakuwa na kisirani chako kiko kwenye roho, afa anatokea mtu anakuja anakuzilia. Kaniboa.
Sasa kwa Segerea unafuata nini?
Nimetoka kwa kina Maguru kule nusu nimchome nani Maguru kisu cha tumbo. Yaani nilitaka nikatumbue kale kakitambi kake kale ka chini chini kama mpira wa gozi kale. Akatokea lipumbavu limoja sijui limetokea wapi. Sijui nilipanga jira au sijui limetoka wapi. Kashika kisu changu kidada kimoja hivi, yaani kimeshika kisu kimenikoa, kimenikera.
Wewe umeenda kwa Maguru leo?
Ndio. Nimeenda na Chapombe. Nimeenda na Chapombe na hasira zangu sikutaka kuongea. Yaani mimi leo nilikuwa sitaki kuongea kabisa kwa sababu Maguru katuzoea. Maguru anatuona sisi ni wapumbavu, anatuweza. Kwa hiyo nitaka nimchome kisu cha tumbo. Ikiwezekana nichome ile cha koo hapo, niliue lile mbwa. Sasa akatokea mdada, alafu yule mdada sijui akatokea wapi. Eti kaja akashika kisu. Kakidaka kabisa, yani kakidaka full. Nikamwambia nitakunyoosha. Nikakivuta. Mpumbavu. Hey.
Yule mdada yukoje?
Kamdada fulani hivi. Anamshepu shepu hivi, yani mweupe sio mweupe, mweusi sio mweupe. Yaani yupo kama anajichubua kama ajichubui. Yule yani kanikera.
Ah, mume wangu hilo jini. Yaani yule ni jini kabisa nakwambia. Mimi leo asubuhi nimeenda kwa Maguru. Wakati naongea na Maguru pale, nashangaa Maguru kaganda hivi. Nageuka hivi nyuma namuona mdada. Namwangalia ni ile jini ambayo unakumbuka siku ile tulikuwa tumekaa hapa tunalia Halima kafa. Akakwambia kapita mtu hapa ukutani, ukasema hapana. Ndio huyo huyo mdada aliyopita ukutani.
Ah, wewe nenda wewe, akili zako zishaanza kuruka, unaanza kufananisha watu. Yule sio jini, jini gani kwanza? Jini mtu ambaye anatoka damu. Aliposhika kisu hivi nimevuta, mbona nimeona tu damu kwenye mkono wake. Aja yule sio jini. Yaani yule tu amekuja kumnusuru Maguru kwa bahati mbaya, na nikwambie kabisa mimi na ugomvi na Maguru haujaisha. Haujaishia hapa. Nikimuona popote namzamisha kitu. Hapo ningemchoma cha huku angekufa.
Nisikilize Samira. Mimi na wewe hatujakubaliana hivi. Tulikubaliana wewe utumie mwili wangu tu, wala sio kwa masharti mengineyo. Inawezekanaje unavuka mipaka sasa?
Usichojua ni kwamba kila ninachokisema kwako ni amri, sio ombi.
Inawezekana vipi kunikataza mimi kuvuta bangi? Samira, mimi maisha yangu yote ni mtu wa kuvuta bangi tu. Hakuna hata siku moja ambayo nimekosa kuvuta bangi katika maisha yangu. Wewe leo hii itokee tu kunikataza mimi kuvuta bangi?
Kuanzia sasa hivi hautavuta tena hizo bangi zako mpaka pale utakapomaliza makubaliano yetu mimi na wewe. Na kazi iliyoko sasa hivi ni kutoka hapa mimi kwenda kumchukua Halima hospitali, na natakiwa nitumie mwili wako kama tulivyokubaliana.
Hatujakubaliana hivi hata siku moja Samira. Yaani kama kuhusu huo utajiri na kuhusu mimi kukosa kuvuta bangi, sina shida na pesa zako, sina shida na utajiri wako, niache na maisha yangu. Nitaishi hivi hivi na maisha yangu ambayo niliyokuwepo nayo siku zote. Mimi nahitaji maisha huru Samira. Nadhani tumeelewana Samira. Mimi hayo maisha ambayo unayotaka wewe siyawezi kabisa. Kama ikiwezekana wewe niache huru na mwili wangu.
Yaani mume wangu wewe ulivyokuwa mbishi utabaki hivyo hivyo, ila yule ni jini kabisa, ni jini. Na kama sasa hivi anaonekana kwa binadamu hivi, tufuate tu masharti ya mganga. Tumtafute Maguru. Tumkutanishe Halima na Maguru wafanye
Wafanye mapenzi. Wewe mpumbavu nini, una akili kweli wewe? Hivi wewe una matatizo alafu kila siku mbona ukikaa na mimi unapenda kunikwaza kwaza kwa masuala nani ya Maguru na kufanya mapenzi. Hivi wewe unajua kama Maguru ana upwiru?
Unajua kama Maguru ana ubuyu. Sasa akija kukakamia kale kadogo kangu akakavunja nyonga akakaua.
Basi mara moja tu.
Nitakupiga na hili sufuria mbwa wewe. Mara moja njoko. Mbwa wewe. Cheki kichwa lake kama papai lililooza. Yaani unakuja kuzungumzia masuala ya mara moja mara. Afu wewe mke wangu nikwambie nitaanza kuwa na mashaka na wewe. Ah, cha Mungu sijui ulipotoka huko sijui amekufanyaje. Nikwambie kama wewe hawajakuwa wanakupitisha pitisha unaenda hata kwa mparange kutembea huko.
Eh?
Enyoko.
Unasemaje wewe?
Nakwambia ndio. Hawezekani unakaa unazungumzia masuala ya Halima kila siku unakaa unazungumzia masuala ya Halima kutembea tembea. Sipendi sasa.
Ah, kwa
Nakupiga usiongee chochote. Pumbavu wewe unazungumzia masuala ya uzinzi uzinzi. Sisi tunachotakiwa kujua kwamba yule mtoto amekunywa sumu kwa sababu gani? Ikiwezekana tuliua ili Maguru mpumbavu zake. Yaani mtu anazungumzia masuala ya kutembea tembea. Hii mara ya nne. Huyo mganga wako mpumbavu anasema masuala ya kutembea. Kwanza kamganga kenyewe kamalaya tu kale. Daktari huyu. Halo. Sawa, haina shida. Asante, asante.
anasemaje?
Anasema Halima muda wote anazinduka. Kwa hiyo andaa chakula tumpelekee.
Mume wangu, naomba hicho kisu.
Shika. Waandae vizuri. Hii mama uzinzi, mimi sipendi bana. Usizungumzie masuala ya kutembea na Halima. Yule Halima hatakiwi kutoa bikira kabla hajaolewa au bikira yenyewe atakuwa hana. Kwa nini anakanyeka na ruka ruka? Mke wangu.
Sawa. Nashindwa kuelewa kabisa. Yaani siku mbili hizi tatu, yani nashindwa kabisa kuelewa hata kidogo. Maana niko nyuma huko nasikia makelele yako. Nafika hapa sioni mtu yote ambaye anapiga piga naye makelele. Shida yako nini?
Mesha, mimi ningekuwa na matatizo yoyote ningekwambia. Mimi sina matatizo yoyote yale. Hebu elewa basi ninachokwambia basi.
Asala. Ninachokiongea mimi namaanisha, na mimi na akili zangu timamu. Shida yako ni shida yangu mimi, na kama hujaniambia mimi, hebu niambie, utamwambia nani? Hebu kuwa basi na akili zako timamu ndugu yangu wewe.
Hivi kwa nini uelewi babu wewe?
Nahisi hiyo itakuwa ni malaria changa. Na kama sio malaria changa, utakuwa sasa unaenda kurukwa na akili. Kwa sababu mtu mwenye akili zake timamu hawezi kuongea peke yake. Alafu mwisho wa siku nafika kumuuliza, alafu ananiambia yote sisi tumekwenda kimerudi.
Elewa basi mtu akikwambia kitu babu.
Wewe afu wewe unasumbua sana unajua. Mimi nakujua kitambo. Wa mwamba. Wa Muni. Wa kamanda.
Wewe Mtesa unanitafuta nini lakini?
Wewe.
Subiri kwanza, unanitafutaga nini hivi wewe mwanamke? Wewe mbona unashobo na mimi kila huyu ng'ombe amefuata nini kwangu hapa?
Ah wewe.
Kuku ya mama yake ngoja. Babu huyu ananichukulia.
Ah wewe sasa wewe.
Subiri kwa ili hapa mpumbavu.
Wewe
Subiri.
jela. Wewe jela hiyo.
Nikupanga nalo mbwa wewe.
Alafu wewe mimi.
Subiri kwa wewe unapataje ujasiri wa kukanyaga katika hii maa? Umesahau eh? Umesahau nilichotaka kukufanyia. Hivi Maguru wewe unaona kama unaniweza, unanichukulia poa. Oya, mimi sokoro. Nikwambia kabisa mimi soko. Mbwa huyo.
Wewe mwapi makelele mengi. Mimi nakuona tu shetani hapo kwenye nyemelea hivi. Unataka kutaka keko tena na kuona unataka kuua.
Yaani ng'ombe huyo, hivi Mtesa wewe kwa akili yako unamchukua mtu adui yangu wa maisha yangu kabisa, unamleta katika himaya yangu. Hivi Mtesa unanichukuliaje?
Ah wewe unajua wewe unajua unaongea sana. Huyu nimemleta mimi Mwamba Kontawa Steering Kamanda.
Ah, wewe ndo unajifanya mwamba, si ndio?
Kama unataka kupiga nipige mimi. Alafu mwanaume aongee sana. Wewe msikilize. Ana jambo lake anataka kukwambia. Sikilize. Mwamba. Wewe Maguru njoo. Alafu
Wewe unasababisha kifo cha mdogo wangu, alafu unakuja kiroho safi, yani unajiachia na kifua mbele kama Bonsina.
wewe afu wewe mimi nakuona toka asubuhi nakuona kabisa keko segerea zinakuya kifo hiki shetani anakuponza.
Hivi wewe unachukulia kawaida? Hivi kwa mfano Halima anakufa, Nani atakuwa amesababisha kifo chake kama sio huyu? Kama sio huyu.
Sumu.
Eh?
Kwani yeye ni sumu? Sumu si amekunywa sumu.
Maguru nakwambia kabisa vita yangu haijaishi hapa.
Wewe njoo, huyu nimemleta mimi Kontawa mwamba Sterling.
Kontawa? Wewe ndio mwamba eh?
Njoo, njoo, usimwogope huyu boya tu.
Afu wewe mteso usifanye kama unaniweza. Nakwambia kabisa. Usijifanye kama unaniweza.
Kama wewe mwamba, nipige mimi, nipige. Nikufunge jela ufe mbwa wewe.
Halima, unajisikiaje na hali yako?
Huyo ana jambo yake, wewe msikilize. Sikilize, aongee hapo muelewane.
Yaani huyu wa kumfanya vibaya mpumbavu, cheki kichwa lake. Yaani inawezekana anakanyaga hapa. Yeye nani?
Wewe, mwanaume vipige makelele bana. Huyu amekuja hapa na jambo lake. Sikilize.
Brother, mimi ni mwanadamu. Ninakosea. Na ikiwa nakosea basi napaswa kusamehewa. Mimi ninapogundua kuwa nimekosea. Ni kweli mimi ni mkosefu mbele yenu. Sasa nilipogundua kuwa Halima kanywa sumu kwa sababu yangu, na mimi ndio chanzo. Niko tayari kushirikiana na nyie. Naombeni mnisamehe.
Kweli brother, tusamehe wadogo zako.
Afu wewe usiongee chochote. Sawa? Wewe chawa usiongee chochote mbwa wewe, tena wewe ndio sikupendi nyoko wewe. Afu katika maisha usije ukajisogeza mbele yangu mbwa wewe. Toka.
Wewe bwana, wewe.
Lakini mume wangu, kama mtu katoka huko kote kaja akakupigia magoti hapo, msamehe. Kama inawezekana, twendeni wote hospitali ili tukamuone Halima.
Wewe kamanda. Chuma kimomba msamaha ndio msikilize. Mwanaume afokifoki.
Sawa, yaani sawa. Nyie si mnajiona wajanja, mmekuja kunizukazuka na watu magoti twenu, mnaona labda mtanishawishi. Oya Maguru, mimi na wewe beef langu haliwezi kuisha kirahisi hivyo. Sawa? Kwa sababu wewe unaonekana kabisa unaingia katika mfumo wa maisha ya Halima na unataka kuyaharibu. Hivi kwa mfano inatokea kabisa Halima anakufa, wewe si ndio utakuwa umemua? Ah, we. Sasa sikiliza. Point yangu, nakusamehe kwa mambo haya mawili. Tena mawili mfululizo na yakae kichwani ya kuingia. Cha kwanza kabisa, yani akipona Halima kuanzia leo mpaka maisha yako yote usilete shobo naye tena, wala usikutane naye tena, na wala msiwe na wapenzi.
Sawa
Hiyo ipite kabisa. Usinitazame. Na kingine sasa, kwa gharama zake zote zitakazotokea hapo hospitali, wewe ndio utakayehusika. Kama ni 400,000, kama ni 500,000, yaani na hela za soda zile za matunda matunda utatoa wewe. Usibishe nyoko. Hiyo ipo ipo. Sawa?
Sawa brother, haina shida, mimi nitatoa kila kitu.
Wewe sema tu una njaa, una lolote.
Oya wewe.
Wewe
Nisubiri najiandaa hapa, tunaenda hospitali. Wote asiondoke mtu yoyote.
Hiyo ndio la msingi.
Sisi wote.
Mwanaume anakuwa hivyo, mwanaume awe mlugaluga. Wa, wewe umeona mambo yanakwenda. Hivyo ndio fresh. So mnakuwa oga oga. Wewe changamka tuondoke.
Nijisikia vizuri.
Sasa tumekuruhusu kwenda nyumbani.
Kwani dokta?
Ndio.
Kunileta hapa ni nini?
Letu hapa kwanza na kaka yako. Taarifa zinazosemekana kuwa ulipata sumu. Mimi ndiye niliyekupokea kisha nikakupatia matibabu ya kwanza. Nikakupatia matibabu ya kwanza kabisa. Hivyo basi weza kwenda nyumbani. Sawa, unaweza ukaenda. Vipi? Maki? Sawa.